Sema ni mnyumbulushe Maalim Seif. Maalim Seif alikuwa ni baba, alikuwa rafiki, alikuwa kiongozi, alikuwa babu. Maalim Seif kila sehemu alifiti. Kwa hiyo Maalim Seif hatuwezi kumweka katika sehemu, yani katika sehemu moja nikasema Maalim Seif ndio huyu. Maalim Seif alikuwa anapatikana kila sehemu. Kwa hiyo mimi kwangu Maalim Seif alikuwa ni kiongozi, lakini alikuwa mshauri, alikuwa rafiki, alikuwa ni baba. Ndivyo ninavyomfahamu Maalim Seif. Kwangu mimi Maalim Seif ni kiongozi wangu, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda kunishauri, amenishauri vitu vingi, ameniongoza mambo mengi. Maalim Seif kwangu mimi ni mwalimu, amenifundisha vitu ambavyo nilikuwa sivijui katika ulimwengu wa kisiasa, lakini Maalim Seif aliweza kunifundisha. Tukio ambalo mimi nimelikumbuka kati ya mimi na Maalim Seif ambalo ni tukio ambalo lilitufanya tukawa tuna mahusiano ya karibu kabisa kisiasa na Maalim Seif Sharif Hamad mwaka kama sikosei 2015 ama na 14, wakati mimi niko Chadema. Tulikuwa kipindi kile Maalim Seif alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha CUF na mimi nilikuwa ni mjumbe wa baraza kuu kupitia BAWACHA Taifa. Niliweza kukutana na Maalim Seif katika mkutano mmoja ulifanyika Makunduchi. Kwa mara ya kwanza nilikaribishwa, nikasimama kama chama rafiki, nikasimama kwenye jukwaa moja, nikimaanisha jukwaa ambalo alilisimamia Maalim Seif kuhutubia, ndio jukwaa nililosimama mimi kwenda kusalimia. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza ni kitu ambacho sitokuja kukisahau na kitu ambacho kimenifanya nimejiona, nilijisikia vizuri zaidi kusimama jukwaa moja na nguli wa upinzani Zanzibar. Mafunzo yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwa Maalim Seif. Mengi sana. Manake nikimtizama Maalim Seif siwezi kummaliza kwa sababu Maalim Seif alikuwa ni vipande vipande. Nikisema Maalim Seif alikuwa vipande vipande ni kwamba ukimchukua Maalim Seif ukamweka kwa watu wasiosoma alikuwa ana fiti, anafanana nao. Ukimchukua Maalim Seif ukamweka kwa watu waliosoma alifanana na watu waliosoma. Ukimchukua Maalim Seif ukaenda ukamweka kwa vijana alikuwa anafiti. Watu wa sokoni anafiti, kwa watoto anafiti. Kwa hiyo ndio maana nasema Maalim Seif alikuwa vipande vipande. Kwa hiyo funzo ambalo nimejifunza kutoka kwa Maalim Seif kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi asiyekuwa na tabaka. Alipenda na alishuka kwa kila mmoja, aliweza kufanya naye kazi. Maisha ya baada ya Maalim Seif ni magumu, hayazoeleki, yanaumiza, yametufanya tusiamini kama Maalim hayupo, lakini ukweli ni kwamba Maalim hayupo. Kwa hiyo maisha ya Zanzibar bila Maalim ndo haya yametoka, ndo haya tunayaona. ACT bila Maalim ni kweli yametokea, ni kweli hatuna Maalim. Wazanzibari bila Maalim ni kweli imetokea kwamba tunaishi hatuna Maalim. Kwa hiyo ni maisha ambayo tumeyaonja, tumeyapitia Wazanzibari kwa sasa kwamba tumeanza safari ya maisha mengine ya kuishi bila Maalim. Ni ngumu, lakini inabidi tuzoee kwa sababu ndivyo ilivyo na imeshatokea.
Mimi kama kiongozi ama kama Mzanzibari ninapenda kuwanasihi wenzangu. Kwanza tukubali kwamba baba hayupo, tukubali kiongozi wetu hayupo. Kwa hiyo sisi kama viongozi ama mimi kama mwananchi wa Zanzibar nilipenda niwaeleze wananchi wenzangu kwamba tunatakiwa tuishi yale maisha ya Maalim aliyokuwa ameishi. Maalim aliishi katika maisha ambayo ya kutuunganisha. Kwa hiyo na sisi tuishi maisha ya kuunganishana, ya kupendana, ya kutokubaguana, ya kuipenda na uzalendo wa kuipenda Zanzibar. Tuishi maisha yale ya Maalim. Tukiishi katika yale maisha ambayo alikuwa kiongozi wetu anayaishi, basi tunaweza tukaishi katika hali iliyo salama zaidi na hali bora. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wenzangu, nawashauri viongozi wenzangu kwamba tuishini maisha aliyoishi kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya maridhiano, maisha ya kupendana, ya kutokubaguana. Ni maisha ambayo yalitufanya Wazanzibari sasa hivi tunaongea lugha moja, tunacheka, tunafurahi. Ni maisha mazuri. Kwa hiyo tutaishi maisha hayo ambayo alipita kiongozi wetu mpendwa.